Chama chetu kazi yake ni kutekeleza ilani. Sisi hatuna maneno mengi, sisi maneno kidogo, vitendo vingi, na huwa tunasema vitendo vina sauti. Leo akija mtu akisema Kichuani hakuna barabara, mtamwelewa? Sasa vitendo vina sauti, na hii ndio kazi ya Daktari Hussein Mwinyi. Lakini kipekee niruhusu ni washukuru wakandarasi wetu, lakini na vijana wetu, mainjinia wetu ambao wamefanya kazi nzuri, Injinia Hamadi, Injinia Mohamed, Injinia Juma na wengine wote, na Injinia Saidi na timu yao yote ambao wanashirikiana kwa karibu na wakandarasi wetu ili wizara yetu iendelee vizuri chini ya uongozi wa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na Naibu Waziri ndugu yangu Mheshimiwa Badria Tai Masud. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Kipekee nimshukuru mwenezi wa CCM anayefanya kazi zake afisi kuu kwa upande wa Zanzibar. Ndugu yangu Mbeto, nakushukuru sana. Sisi tukiamua kupiga majimbo 50 niko naye mguu kwa mguu. Tukiamua ziara hizi tukia juzi niko naye mguu kwa mguu. Sasa hii ni message kwa watu wengine wale waliona maneno wakimsikia Mbeto anaongea, Mbeto anaongea kitu anachokijua. Ni kazi tu. Haya ndio maelekezo ya Daktari Hussein Mwinyi. Ombi langu la wana Kichuani, tuendelee kuitunza amani, tuendelee kushirikiana. Lakini tuna watoto wadogo wengi wamekuja hapa. Sawa, eh? Hawa watoto wanataka kusimamiwa. Tuwasimamie. Wale walioanza shule tuwasimamie wasome vizuri, wanaosoma madrasa tuwasimamie waende vizuri, na hatimaye hawa vijana waje wawe vijana wema wa taifa la kesho. Tuepukeni mambo yote ambayo yanakwenda kuitia aibu Kichuani yetu. Tuepukane na vitendo vyote ambavyo vinakwenda kuvitia aibu Kichuani yetu. Epuka madawa ya kulevya, epuka udhalilishaji, epuka masuala yote ambayo hayana msingi kwa maslahi ya taifa letu. Wazee wangu wa Kichuani ni washukuru tena kwa mara nyingine tena. Wenzangu wameeleza sana na mimi nimesema nitasema machache. Kwa kweli nimefurahi, mmejitokeza kwa wingi. Tunajua mmekaa muda mrefu, Mwenyezi Mungu atawalipa na inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki. Kila mmoja atampa lenye kheri naye na atamkinga na lenye shari naye. Nasi mtuombee Mwenyezi Mungu atupe baraka. Baadaye inshallah tuendelee na majukumu mengine kama ambavyo tumejipangia. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wenzangu wote hawa na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, anakupendeni sana wana Kichuani. Kazi hii ni mapenzi makubwa ambayo anayaonesha kwenu na kwa wananchi wengine.